Umeingia kwenye familia yangu na unajua mimi ndio mmiliki wa ile familia. Umetaka nikupoteze, ni lazima nikupoteze.
Jicho.
Bora nimekuona Sharumwaga. Yaani hapa nina mazungumzo na wewe. Tena ya kina. Yaani nimenengeneka lakini nilipofikia nimeona bora nikurudie tu mpenzi wangu tuwe kama zamani.
Nana, unachokiongea sikielewi. Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha uwe mpenzi wangu turudiane.
Sikiliza nikwambie. Mimi sasa hivi ni mume wa mtu. Na mke wangu tena nampenda sana mke wangu kupita maelezo. Hilo swala haiwezekaniki.
Sawa wewe mume wa mtu, lakini mimi sinakuwa mchepuko au?
Sikiliza nikwambie kitu. Kwenye kichwa changu bado sijafikiria kuwa na wanawake wawili. Alafu tambua yule sio kimada, yule ni mke wangu wa ndoa.
Hata mimi pia naweza kuwa mke wako. Kwani kuna wabaya gani? Au unaonaje?
Hilo swala haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi na wewe ilikuwa zamani sio sasa. Mimi sasa hivi na mke wangu. Tena isitoshe mke wangu nampenda sana. Yaani nampenda mke wangu kupita maelezo.
Kwa hiyo mimi Sharumwaga unipendi.
No. Sikiliza nikwambie kitu. Nisije nikasimama hapa mke wangu akapita yakaja kuwa matatizo mengine.
Umefikia huko? Leo unaniambia wewe maneno hayo? Kweli? Mimi siyafikiri hilo swali. Sikiliza basi.
Nisikilize na. Ukirudia tena siku nyingine unisimamisha na kunieleza pumbavu wako kama huu, tutakuja kukosana. Tena tutakuja kuonana wabaya sana. Nampenda sana mke wangu. Siwezi kumsaliti kwa sababu kwa ni mke wangu.
Jumanne, mbona mawazo sana?
Hanifa, siamini macho yangu.
Hivi unajua Jumanne mimi nakupenda sana.
Unachosema ni kweli?
Ni kweli na ninamaanisha.
Kweli unanipenda? Asante Mwenyezi Mungu, maana umesikia maombi yangu. Umesikia kilio changu.
Unajua binadamu wamelewa sana katika mapenzi.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Na watu kama nyinyi ndio ambao tunawahitaji. Sasa tutawaonyesha.
No. Vipi lakini?
Kama kawaida, niambie mke wangu kipenzi.
Mihangaiko ya kila siku jamani.
Mihangaiko yangu kila siku kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu mke wangu.
Sema mume wangu, mimi na kitu nitaka nikuombe.
Kitu gani hicho mke wangu?
Mume wangu, unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda mke wangu. Mimi nakupenda kushinda hata wewe.
Nimekubali kupoteza kila kitu. Nimeacha kila kitu. Nimeacha pesa. Nimevua cheo changu kwa sababu yako.
Cheo gani kwa mke wangu?
Mume wangu, siwezi kukwambia mapema. Ila ni bora uje ujionee mwenyewe kuliko kukwambia. Lakini sio cha polisi wala sio cha jeshi.
Ni mke wangu, wewe ni mke wangu. Ni mke wangu, tena nakupenda mke wangu kupita maelezo. Kila siku mke wangu ni neno langu. Mke wangu nakupenda, mke wangu nakupenda. Kwa kifupi mke wangu nakupenda. Usijali mke wangu.
Hivi mume wangu ikitokea nikiwa tofauti na unavyoniona, unaweza kunikataa au kunikimbia?
Siwezi mke wangu kukataa. Ukiwa tofauti mimi nitakuchukua nitakupeleka hospitali, mambo mengine yataendelea. Au mke wangu unamaanisha nini?
Kama sio hospitali, utaweza kuishi na mimi?
Mke wangu mimi tena nishindwe kuishi na wewe mke wangu? La azizi wangu, nyonga mkaliaini wa ubani. Mimi naweza kuishi na wewe mke wangu.
Subiri. Huu ni mkono wa ahadi. Endapo utatia hapa mkono, Chochote kitachotokea mbele yangu kwangu mimi, niwe mjusi, niwe nyoka, niwe nini, kwamba hautoniacha, utakuwa na mimi siku zote.
Mke wangu, wallahi wa bilahi, sitoweza mke wangu kukuacha. Naunga mkono kihalali kabisa mke wangu kwamba lolote litakalotokea juu yako nimelikabili mke wangu leo.
Basi asante mume wangu. Kitu kimekuwa kinanipa mawazo. Nilihisi siku moja utakuja kuniacha mwenyewe.
Ondoa hofu mke wangu. Kumbe mke wangu tatizo ndio hilo tu. Ah, ondoa hofu kipenzi changu. Umeletea baby huyu.
Sholo Mwaga, leo umeingia kwenye anga zangu, lazima nikuangamize.